Imekuwa wikendi yenye shughuli chungu nzima kwa Rais Uhuru Kenyatta pwani mwa nchi. Rais akianza ziara yake siku ya Jumamosi katika eneo la Liwatoni kwa ukaguzi wa mradi wa kivukio cha Likoni.
Mwananchi ambaye anakaa upande ya Likoni, si ndio, atakuwa anaweza kuvuka na kufika Liwatoni bila kugojea feri.
Investment that is put only around this area hapa nyuma is over 100 billion shillings. Sasa watu wanasemanga basi hata kama ni kipofu masikio hauna pia.
Mradi huo wa kivukio cha Likoni ambao umegharimu serikali takriban shilingi bilioni 1.9 unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Wakati huo huo, Rais Kenyatta hakusita kuwakanya wanasiasa ambao wamekuwa wakitoa cheche za chuki katika ziara zao za kampeni za mapema, Rais akiwataka kukoma kuuza sera kwa kueneza mgawanyiko bali kuuza sera za maendeleo.
Hakuna haja ya kuchokora kuchokora kuchokora, jameni. Wacha jasho ya mtu ndio itakuwa na itatambua, wananchi watasema huyu twamtaka kwa sababu ya hii na hii na hii ambaye ametutendea.
Rais aliungana na viongozi wa pwani akiwemo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na Salim Mvurya wa Kwale. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.